Jambo jambo bandugu, jambo. Ni ndugu yenu General King. Ya mi nasema leo tarehe 14 mwezi wa 4 2026 nakuja kuongea swala mbili tatu kufuatana na situation ambayo iko Uvira. Sisi watu kama wa patriot, sisi kama watu wa CMPCC tuishapata information ya kila ambacho kinaendelea Kaziba, Nyangezi na Sange. Kuna wanajeshi wenye walitoka Rwanda waliingia Bukavu usiku na leo usiku wameingia Sange, wameingia Kaziba, wameingia nani na Ruvungi. Wale wa askari wenye askari wa Rwanda, Special Force ya Rwanda inakuja kurenforcer wale wa M23 wenye wako pale ili wafungue barabara ya Uvira. Na tuko mu distraction ya masalubeti na mikutano yenye Bitakwira nafanyisha Uvira. Kwa sasa hakuna mzalendo yoyote ambaye anaenda kumafront. Wenye wao kumafront ni wa askari wa Ibu na wengine wazalendo wachache wenye wajengea mwi siasa ya Bitakwira ya kusema kwamba wanapenda wakuwe na coordination yabo na yeye Bitakwira akuwe coordinateur wa wazalendo wenye tarafa la Fizi niveau ya Kinshasa. Na ndo mikutano ambayo Bitakwira ako nafanyisha kila siku Uvira. Siwezi kwenda huko sana. Swala langu ni kuuliza watoto wa Uvira wale ambao walikuwa wanapanda kuma media kusema kwamba nani gouverneur alalaki Uvira, anaenda kulala nani Burundi. Leo tuulizane mimi na wewe, analala wapi nani Bitakwira? Kila siku Bitakwira anapanda gari kwenda kulala Burundi, anakuja kushinda Uvira, kufanya mikutano na wakina Ngoma Mzito, kufanya mikutano na wakina James ya kuangalia jinsi wataunda kundi yao, rebelio yabo yenye itasemekana inapigania nchi ambayo itakuwa na coordination yao Kinshasa, ambayo atakuwa yeye Bitakwira aanze kupewa bajeti zote za wazalendo mtarafa la Uvira ziwe napitia mu mikono yake. Sasa nyinyi ambao mnaenda nyuma ya Bitakwira na kufanya mikutano mara kwa mara, akitoka Burundi anakuja kufanya mkutano Uvira, jioni anarudia Burundi. Mbona hamjasema mlivyokuwa nasema nani gouverneur? Kwa sababu naona watoto wa Uvira wengi walisimama hapa na kumlaumu nani gouverneur, huwa alalaki Uvira, anakuja tu kufanya kazi kila siku anaenda Burundi. Mbona sitasikia mwenye anasema kuhusu Bitakwira kulala yake Burundi na kuja kushinda Uvira? Hiyo ni chuki na ukabila ambao mnapenda kuonyesha, kwa sababu ule gouverneur sio mtoto wa pale pale Uvira, ni mtoto wa Bukavu. Ndio maana mlikuwa mnamweka kumdomo kusema analala Burundi, anaacha Uvira wazi. Mbona Bitakwira mtoto wenu na pale ndio kwabo kwabo kwabo, mbona anapaacha wazi anaenda kulala Burundi? Kwa hiyo hiyo ni moja ambapo napenda nionye ndugu zangu wa Uvira, mfunguke macho na muache kupelekwa pelekwa. Kitu ya pili ni masalubeti. Ndugu zangu, mlishaona wapi na mlishasikia wapi ba reserviste ya gouvernement wala wasoda banapewa masalubeti ya baprisonnier ndo baende nayo kuma front, eh? Munapewa masalubeti tena za jaune. Bandugu, mukwe mecho, musikuwe na angalia angalia tu misaada mtu anakuya. Hiyo ni kuwadanganya. Bitakwira wamedanganya wakongomani miaka mingi sana. Bitakwira ni baadhi ya kiongozi wenye alishiriki kwa mikutano ya kwenda kupeana komine ya Minembwe, kama muna information. Mtu ambaye alipanda Minembwe na Wazarasi Lubero alikuwa Bitakwira, na leo anakuja kuwaweka mu distraction ya magambuti na distraction ya zile salubeti zake za baprisonnier za bamaso, na adui ako ajirenforce Sange, Kaziba, Nyangezi kila siku. Hivi leo usiku kuliingia marenfort kutoka Rwanda. Kwa hiyo musiangalie zile magojo, musiangalie zile masalubeti, mungeangalia kile ambacho mulifanya wakati mulifika Makobola, mukashirikiana wazalendo kutoka tarafani Fizi, mukapiga adui, mkakuwa kitu kimoya. Lakini Bitakwira alisikia kwamba mwisha kwa kitu kimoya, kwa kuja kuwadiviser, analeta ile magojo na ile masalubeti ambayo itakuja kuwaaisha waona nyinyi wazalendo hamuna akili. Niliwaambia juzi hapa, mtu wa kwanza mwenye alianza kutukana wazalendo na kuwatishia kufungwa na kufukuzwa muvile za Uvira na Baraka ni yeye Bitakwira, aliviongea akiwa Kinshasa hapo. Sasa leo alishaona mwishaanza kuwa na malengo ya kushirikiana kimoya wazalendo wa tarafani Fizi, Mwenga na Uvira, anakuya tena na mapolitike wake wa kuwaonesha kwamba mujibebe, ili muone kama, ili aone kama yeye anaweza akapata nafasi Kinshasa ya kuwa anapewa budget Ya wazalendo ambao wanapigania Uvira. Bandugu yangu, hii ni message inapenda ifikie kila patriote, ifike mugroupe zote, nikitoe mwi groupe partage mugroupe ingine, tuambie wa ndugu zetu wa watoto wa Uvira, wakina James Fyeka Adui, wa Bwana Mishaki, wakina Ngoma Mzito, zile magodio zile masalubeti zisiwachukue muda. Adui ako naingia na Bitakwira amuta muona hapo kesho. Risasi ikilia hapo tu Sange Kabunambo, Bitakwira ataingia Burundi na apande ndege aende Kinshasa. Awatakao baki mshida ni nyinyi wenye mnashirikiana naye muvikao ya magodio ya magambuti ya manini. Hivyo ndo mambo anafanyaka. Mwangalie kabla ya Uvira ijaanguka, Bitakwira alikuyaka na akaongea maneno ya ubaguzi ya kusema kwamba ambayo itagomboa Bukavu na Goma ni Uvira. Angalia ambayo ilikuja kugomboa Bukavu na ilikuja kugomboa Uvira ni nani? Fizi. Kwa hiyo anakuja kumwambia vitu ya kubatenganisha na wenzenu benye mnapigwa nabo imbu pamoya, mnapigwa nao baridi pamoya, mnakufana na njala pamoya. Wakati mulikimbia Uvira mkaenda Makobola, muliona Bitakwira alikuja pale, mulisikia simu yote ya Bitakwira? Waliowapokea ni wale wenye mlikuwa wenye mnajitenga nao leo, ndo wenye waliwapokea pale Makobola, ndo wenye mlikula nao chumvi nani sombe yenye na chumvi, ndo wenye mulilala nao mkiwa wasiwasi, mnachungana, kila mtu anachunga mwenzake kusema kama kosa hapa tutapigwa na adui. Ndo wale ambao leo anakuja kuambia mwachana hapa, tufanye vyetu, tuorganize vyetu, tuanze pata fonds ya gouvernement, tufanye hivi na hivi. Bandugu yangu, hii message nabambia imetoka ndani, na msipoyafuatilia vizuri, mkikaa kwa hiyo ujinga ya kupewa masalubeti na magodio, bandugu yangu, mutaregretter. Najua kuna baadhi ya wazalendo ambao wanashiriki mikutano ya Bitakwira walikuwa déjà washakimbia Burundi na waishajua system yao kimbilia Burundi, lakini wale wazalendo wenye walikuwa wamerésister wale hawatapata nafasi ya kwenda Burundi, wataendelea kupigana na kupigana yenu hamutaipigania na Bitakwira pamoja. Kwa hiyo mutire attention sana, muepuke hiyo hali ya kuja kudanganywa na Bitakwira. Kama yeye ni mzalendo, kama yeye anapenda Uvira, aanze kulala Uvira kwenye michakato yake yote. Asanteni sana.